Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki wa Tanzania, ikiwa mimi ndo nimeiwakilisha na mwenzangu Qasim. Alhamdulillah, najisikia vizuri kwa sababu nimeenda kuiwakilisha Tanzania na nimerudi na ushindi, japo namba 3, lakini kwa Kuwait kwa mashindano namna alivyokuwa makubwa ni nafasi kubwa sana sana, kwa sababu kuna nchi ambazo ni tunasema kwao ni kudwa, tunaziangalia na kuona wao ndo wako mbele katika swala zima la tajwidi na usomaji vizuri wa Qur'ani. Kwa hiyo bila shaka najisikia vizuri sana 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 ikiwa nimeondoka Tanzania lakini nimerudi nikiwa na ushindi. Lakini pia nishukuru taasisi ambayo iko chini ya Sheikh Athmani Kaporo ambayo inaandaa tunzo ya kimataifa. Kupitia wao ndio wamenipeleka Kuwait, kwa sababu kulifanyika mashindano ya Tanzania ambayo ni ya dunia na mimi nikapata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na ukaribu wao kwangu na mapenzi yao, akaamua nipeleke Kuwait kwa ajili ya kuiwakilisha nchi. Alhamdulillah, najisikia vizuri. Lakini pia nimshukuru ustadhi wangu Ustadhi Abdullah bin Daudi kwa kuninoa vizuri, na nimwambie mi bado pia, yani hapa ndio kwanza nahitaji kusoma, kwa sababu nimeona changamoto za wenzetu huko mbele wa namna walivyoendelea katika usomaji wa Qur'an.
Karibu sana Tanzania. Inshallah na sisi tumefurahi sana, lakini mbele yako tunao mashehe zetu, tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Sheikh Othman Ali Kaporo, tunaye ustadhi wako Sheikh Abdallah Daudi. Kwa hiyo pia nao tuwape nafasi waielezie hali hii ambao na furaha waliokuwa nayo na pia furaha tuliyokuwa nayo sisi wa Tanzania. Karibu Sheikh wetu Sheikh Othman Ali Kaporo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ambayo aliyokuwa ametupatia. Kijana wetu ameweza kutoka na amekwenda katika mashindano makubwa kabisa ya Kuwait. Kuwait ni miongoni mwa mashindano makubwa kabisa duniani, na kushiriki na wakatoka pale mshindi, basi ni kigezo kikubwa mno katika maendeleo ya nchi yetu. Nasema kwamba umeifaharisha Tanzania, ushindi wako ni fahari ya Tanzania. Umeitangaza vizuri Tanzania. Tumepokea simu nyingi za pongezi kutoka sehemu tofauti duniani wakituelezea furaha yao ya kuona namna gani umetuwakilisha vizuri katika usomaji wako. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Hili jambo tunalokwenda nalo ndugu zanguni ni jambo la kimaadili, ni jambo la kutengeneza jamii. Hawa vijana wanaosoma Qur'ani wao ni kama mabalozi wa kuona namna gani wanaweka maadili mema katika jamii inayotuzunguka. Dunia bila imani haiwezi kwenda vizuri, na imani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu au vitabu vya Mwenyezi Mungu kwetu sisi Waislamu, Qur'ani. Kwa hiyo kila tunapopata fursa ya kuitangaza Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani, ndio tunaitangaza maadili mema ambayo yanahitajika katika jamii yetu, na hasa hasa katika zama zetu hizi, zama za globalization, zama za utandawazi, lazima imani itangazwe sana ili maadili mema yaweze kutawala katika jamii yetu yote ambayo inayotuzunguka. Sambamba na hili, nitoe fursa kuambia vijana, mwaka huu amekwenda Ahmed, lakini mwakani anatakiwa aende mwingine. Na mjiandae katika tuzo ya kimataifa vile vile. Mwaka huu kuna kijana Abdul Malik Ramadhani ameshinda nyumba inshallah, na mwakani kuna nyumba nyingine inatayarishwa. Kwa hiyo vijana mjiandae, mkae katika mkao mzuri kabisa, kujiweka katika mazingira mazuri ya kusomaji wa Qur'ani ili tuweze kufuzu katika fuzo ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi.
Lakini pia tunaye ustazi wake Sheikh Abdallah Daudi, naye tumpe nafasi aielezie furaha aliyokuwa nayo. Karibu ustazi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika tuna furaha zaidi, tuna furaha sana kwa kijana wetu huyu kutuwakilisha vizuri nchini Kuwait. Lakini maneno yashasemwa na Sheikh Kaporo hapa, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, ambaye ndiyo alifanya baada ya kijana wetu kushinda katika mashindano yale ya Diamond na kupata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo akaona huyu kijana anastahiki kwenda katika mashindano ya nje kuiwakilisha Tanzania. Lakini pia hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pamoja na yote, lakini bila taufiki ya Mwenyezi Mungu huwezi kufika hapa ulipofika. Na kubwa zaidi ni kwamba kama alivyosema mwenyewe kwamba ndio anaanza, yani huu ushindi isiwe sababu ya kubweteka na kusema kwamba sasa nimemaliza. Kusoma hakuna mwisho. Siku zote mtu unatakiwa, yeye mwenyewe anajua mimi mpaka leo bado ninasoma. Sasa na anatakiwa awe mfano kwa vijana wengine ambao waweze kuiga mfano wake kwamba kusoma hakuna mwisho na inatakiwa siku zote tujibidiishe na kujitahidi kujifunza yale ambayo hatuyajui na hata yale ambayo tunayajua kuyafanyia kazi.
Watanzania wana hamu wamsikie mshindi wetu, angalau asome aya mbili tatu inshallah. Kwa hiyo shekhe, hebu wafurahishe Watanzania kidogo kwa ushindi ulioupata huko inshallah. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Shukran sana. Karibu sana Tanzania kwa mara nyingine tena. Shukran, jazakumullah khaira. Karibuni sana inshallah.